Tuangalie watafiti wetu baada ya kufanya utafiti, sio wa Tanzania peke yake, umma wa Kiislamu, wamegundua kwamba kuna matatizo mengi sana ambayo umma wetu unakabiliana nayo, lakini wakaja wakaweka matatizo haya katika maeneo mawili makubwa. Tatizo la kwanza, thinking, fikra zetu, how we think as Muslims, as umma. Hili ni tatizo kubwa sana, na kama kuna kazi kubwa inayotakiwa ifanyike ni kazi ya kubadilisha mindset zetu, ni kazi ya kubadilisha thinking zetu kama Waislamu, bila kujikwamua, tukafikiria nje ya boksi, tukafikiria ukubwa wa Uislamu, hatuwezi kutoka katika haya matatizo tuliyokuwa nayo. Hilo ni la kwanza. Lakini tatizo la pili, wengi sana huwa wanasema tatizo, ukiuliza tatizo la umma, farka bwana, hamna umoja. Sawa, hayo ni matokeo. Hayo ni matokeo. Unapokuwa una analyze problem yoyote, usiende kwenye matawi. Kwa hiyo tunapozungumzia kuwa na farka na hali tulionayo sasa hivi, haya ni matokeo, lakini mzizi hasa ni leadership, ni ukosefu wa uongozi madhubuti unaojitambua, unaofahamu, wenye wivu na dini ya Kiislamu, wenye vision na ambao haulali usiku kwa ajili ya kuangalia jinsi gani wanaweza wakawakwamua Waislamu kutokana na matatizo walionayo. Hii ni problem kubwa ya pili ambayo tunayo. Kwa hiyo moja miongoni mwa semina, malengo ya semina hizi ni kutengeneza leadership, kutengeneza uongozi. Kwa sababu uongozi, usidhanie kama Mwenyezi Mungu anaweza kushusha malaika wakaja hapa wakawa ni viongozi wetu wakaanza kutatulia matatizo yetu. La, hiyo sio kanuni ya Mwenyezi Mungu. Uongozi unatokana within us, sisi wenyewe, kwa kuelewa Uislamu wetu, kwa kufunzwa, kwa kuwa trained, ili kuweza baadaye ukawa ni kiongozi wa kuusaidia umma kufika katika malengo ambayo umma unatarajia kufikia. Kwa hizi ndo problem mbili kubwa, ziko nyingi, ambazo zinasababisha hali ya umma wetu sehemu yote, hata tukizungumzia Tanzania, kuwa katika hali tulionayo hivi sasa.